Tarehe 24 mwezi wa 6 kanisa linafanya maadhimisho ya kuzaliwa Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Bila shaka mngetegemea sisi makuhani tuvae mavazi mekundu kwa ibada ya misa, kwa sababu ni mwanzo wa juma la damu kama nyewe wengi wenu mlivyovaa nyekundu. Lakini katika kalenda ya kiliturujia kuna maadhimisho ambayo kanisa halituruhusu kubadili. Labda misa ya maziko ndo tungeruhusiwa kufanya na kuadhimisha liturujia ya maziko, lakini maadhimisho mengine kwa siku ya leo yanakatazwa. Kwa hiyo tunaadhimisha kuzaliwa Yohane Mbatizaji, ambaye hata hivyo anaendana sana na mada ya mwaka huu kuhusu mwana-kondoo. Katika kalenda ya liturujia ni watatu tu ambao tunaadhimisha kuzaliwa kwao: Bwana wetu, mama yetu Bikira Maria na Yohane Mbatizaji. Kwa hiyo hili kwa lenyewe linazungumza kuhusu ukuu alionao Mtakatifu Yohane Mbatizaji, ukuu ambao unaanza kudokezwa mwanzoni kabisa mwa Injili ya Luka, kwamba masimulizi ya kuzaliwa Bwana yanaenda sambamba na masimulizi ya kuzaliwa Yohane Mbatizaji. Hili ni jambo linaloonyesha umuhimu wa huyu mtu. Luka asingeweza kutenganisha kuzaliwa kwa Bwana na kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji. Lakini hata katika Injili ya Yohane sura ya kwanza mstari wa 29, Yohane Mbatizaji ndiye anayemtambulisha Yesu kwa wanafunzi wake, na anatumia neno ambalo ndilo kichwa cha mada kwa mwaka huu kwa wiki ya damu, mwana kondoo. Lakini kabla hatujazungumza kuhusu mwana kondoo, tuendelee kwanza kidogo kumtazama Yohane Mbatizaji. Kama nilivyokwisha kudokeza, ukuu wake umeonekana katika hayo kwa namna ambavyo Luka amechagua kusimulia. Lakini pia kutoka katika mdomo wa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Katika waliozaliwa na mwanamke hakuna aliye mkuu kama Yohane Mbatizaji. Simulizi la kuzaliwa Yohane Mbatizaji ni simulizi ambalo limewaacha, kama tulivyosikia katika Injili, tuseme kutahiriwa kwake. Ameshazaliwa sasa ametahiriwa. Wale watu waliona miujiza iliyotokea hasa kwa baba yake kuanza kutamka na jinsi ambavyo amepewa jina ambalo alikutegemewa, basi wale watu wanajiuliza mtoto huyu atakuwa wa namna gani? Wameanza kuona kiashiria kisicho cha kawaida kwa huyu mtoto. Ndugu zangu, sisi sote Mwenyezi Mungu alivyotuumba anatuandaa kwa jambo analolitaka, lakini kuna uwezekano wa sisi kulikataa hilo ambalo tumeumbiwa, tukakengeuka, tukaishi kinyume na tulivyotakiwa. Yohane Mbatizaji kweli maisha yake yameshangaza kama ambavyo hawa watu walishangaa tangu mwanzo, kwa sababu ameishi kweli kile ambacho aliumbiwa. Injili imetuambia kwamba alikwenda akaishi jangwani. Ni mtu aliyeishi maisha ya toba hata kama yeye mwenyewe hakuwa na dhambi. Ni mtu aliyeishi kwa kula chakula duni, nzige na asali. Sasa sijui kama alikuwa anawachoma, anawapika, na sijui kama huko jangwani kulikuwepo na moto. Na hiyo asali sijui hata alikuwa anairinaje, lakini ndio alikuwa maisha yake. Sehemu nyingine tunaambiwa hata mavazi yake yalikuwa ni ngozi. Yote haya ilikuwa ni yeye kusudi kuonyesha wazi kile anachokizungumza kwamba yeye mwenyewe anakiishi. Anawatangazia watu toba, anawaomba watu waje, anawahimiza watu wabatizwe ubatizo wa toba, na yeye mwenyewe anaishi hiyo toba. Yohane Anatufundisha kutenda kuliko kuzungumza. Hata kama hakuhubiri sana, aina yake ya maisha ilikuwa na mshindo mkubwa. Na ingawaje Injili hazielezi sana, lakini ni wazi tayari alishaanza kuwa maarufu, alishaanza kupata wafuasi. Kanisa kwa miaka ya karibuni limekuwa pia likimtafakari Yohane Mbatizaji, hasa Injili ile ya mwanzo mwanzo ya Luka pale Maria anapomtembelea Elizabeti. Kanisa limekuwa likipenda walau jimbo la Dar es Salaam nilipokuwa nafanya utume kule, tulikuwa tunahimizwa siku ya leo pia tutoe tafakari kuhusu kuwalinda watoto walio tumboni mwa mama zao, kwa sababu ni Injili inayoeleza kwamba ile sehemu ambapo Maria anamtembelea Elizabeth, kwa sababu ni Injili inayoeleza kwamba uhai wa mtoto tayari umekamilika tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Kwa sababu fikiria, Maria ndio kwanza alikuwa amepashwa habari, ndio kwanza alikuwa ameanza kumbeba Bwana katika tumbo lake. Lakini alipofika kwa Elizabeti, aliposalimia tu, mtoto wa Elizabeti aliruka kwa furaha tumboni mwa mama yake, na Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu akashangilia. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni sauti ya mama Maria iliyotoka, lakini ukuu wa miujiza yote hii ilikuwa ni kwa sababu ya huyu aliyekuwa tumboni mwa mama. Kwa hiyo kanisa linatuhimiza pia katika siku hii kuutunza uhai tangu tumboni mwa mama na mpaka pale Mungu mwenyewe atakapoamua kwa njia ya asili, kwa njia yake mwenyewe anayotaka kutuita kwake. Yohane baadaye atapata wafuasi. Kusoma Injili ya Yohane sura ya kwanza kuanzia mstari wa 29, anamuona Yesu na anawaambia wale wafuasi wake, tazama mwana kondoo, maneno ambayo padre huyarudia wakati ananyanyua hostia takatifu, mwili wa Bwana, kabla ya sisi sote kukomunika. Na Yohane anarudia mara mbili, sio mara moja. Kwa nini ameamua kuchagua neno hili, tazama mwana kondoo? Kwa kweli sio kwamba aliamua kuchagua neno hili, bali kama Injili ya Yohane sura ya kwanza kuanzia mstari wa 29 unavyoeleza, ni uvuvio aliopata kwa Roho Mtakatifu. Yesu anaweza kuwa na majina mengi, huenda tunafahamu litania ya jina la Yesu, majina ya Yesu, lakini Yohane mwanzoni kabisa, mwanzoni mwa Injili ya Yohane, yeye ameamua kuchagua jina hili, mwana kondoo. Wangeelewa nini wale watu ambao walikuwa wanatangaziwa kwamba yule ni mwana kondoo? Katika utamaduni ambao kujipatanisha na Mungu ilikuwa kulipwa kwa sadaka ya mwana kondoo, watu hawa walielewa kwamba pengine labda ambao walikuwa pale na wana mazizi nyumbani walijua kwamba mwana kondoo fulani aliye mzuri, aliye na afya, aliye msafi, asiye kilema, ambaye ninampenda sana, huyu ndio nitapeleka siku moja kwa Bwana kumtoa kama sadaka. Kwa hiyo kwa picha hiyo, kwa lugha hiyo ya picha, kama Mungu ana kondoo, basi ambaye ameamua kumtoa ni Kristo Bwana wetu. Na tangazo hili la Yohane, utambulisho huu wa Yohane kwa hawa wanafunzi wa Yesu haukuwa tu utambulisho ambao uliishia hivi hivi. Toka hapo wale wanafunzi wa Yohane watatu, walau kama sikosea wawili, wanamfuata Yesu, wanamwacha Yohane, wanamfuata mwana kondoo. Hawajui uko mbele ya safari itakuwaje. Wameshaambiwa ni mwana kondoo, na kama ni mwana kondoo kuna siku akichinjwa, na akichinjwa sisi tunamfuata itakuwaje? Lakini wamevutwa kwamba yule ni mwana kondoo, na basi kama wasemavyo ndugu zetu wa nafikiri wa Sabato, mwana kondoo tumfuate. Wanamfuata kweli. Ndugu zangu, mwana kondoo katika utamaduni huu ambao Yohane Mbatizaji amemtambulisha Kristo, ilikuwa ni picha, kama nimeshasema tayari kwamba ndio aliyetolewa kwa ajili ya dhambi, Lakini kondoo, mwana kondoo kwa mwana kondoo mwenyewe ni alama ya usafi, alama ya uungwana, alama ya innocence kwa Kiswahili ni nini? Alama ya kutokuwa na mawaa. Ndiye Yesu anayetambulishwa kwetu na Yohane Mbatizaji. Na baada ya utambulisho huu ameanza kupata wafuasi. Na wale wafuasi watakapomsikiliza Yesu, baadaye wataenda kupasha habari kwa wengine na wafuasi wataanza kuongezeka. Kwa hiyo tunaona pia kwamba maneno haya ya Yohane Mbatizaji yamezaa matunda. Kazi yake ya kumtangulia Bwana haikuwa tu kumtangulia kuja duniani, kumtangulia kubatiza na nini, lakini pia imekuwa kumwandalia wafuasi, kwa sababu miongoni mwa wafuasi wa Yesu baadhi yao walikuwa ni wafuasi wa Yohane Mbatizaji mwenyewe. Basi ninawatakia juma jema ambalo tutatafakarishwa na wamisionari wetu wa damu azizi kutazama kwa undani nini maana ya mwana kondoo, na tukisha mfahamu vizuri tumfuate, tukijua kwamba yeye mwenyewe pia anatuita sisi ni kondoo wake, na kama sisi ni kondoo wake, basi bila shaka kikubwa sana anachokitaka mkombozi wetu tuelekee kufanana na yeye aliye mwana kondoo wa Mungu. Yeye aliye Mungu amekuja duniani akawa mwanadamu kusudi sisi tushiriki umungu. Tusali kusudi hayo tutakayojifunza yaonekane katika maisha yetu. Tuwe kama Yohane ambaye bila hata kuhubiri aina yake ya maisha yalionekana kweli ni mtu ambaye anamaanisha hicho anachokifanya, anamaanisha hilo himizo la toba. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame.